Wendani mji wetu umetokea mambo ambao yanahuzunisha, yameumiza moyo yetu, yamevunja familia mingi mioyo, marafiki na majamaa wameumia. Na kwa wale ambao wameumizwa na jambo hili, mimi naomba Mwenyezi Mungu awaeke na wape amani na watu wenyu walale pema peponi na walinde wale wamebaki, familia ambazo zimeuzika. Nasema poleni sana, Mungu awape kuvumilia na pia kusimama katika imani. Aliyetuumba ana nguvu za kutuwezesha kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu si ashindwi na jambo lolote. Siku za mwanadamu ni siku chache ambazo ziko na mambo mengi, ziko na huzuni. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuumia. Wendani wamekuwa na wameumia sana, na Wendani ni ya Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu atulinde na tuwezeshe kwa kila jambo. Vile mnavyoona, huu ni mji wa Wendani ambao wengi waliupenda, ambao ni mji wenyeji wanaokaa Wendani, watu wazuri, kuna amani, watu wanapendana. Lakini tukio moja likatokea ambalo ni tukio limeumiza mioyo ya wengi. Kijana mmoja aliyopendwa sana na watu, aliyekuwa na marafiki na majamaa na waliofanya kazi na yeye, aliweza kupata ajali ya barabarani, ajali ambayo iliweza kuhusisha wengi katika njia nyingine, lakini yeye hakubahatika kukaa uhai, akaweza kuiaga dunia. Alikuwa mwendeshaji wa bodaboda, muda zake alipenda sana kufanya kazi ya bodaboda. Wana bodaboda waliumia sana, ndio waliohusika sana na haya mambo. Ndiposa siku ya leo wakajitokeza ili kusindikisha mwenzio. Ndio hawa sasa, hawa wote si kana kwamba wako na nguvu, hawa wote si kana kwamba kuna kitu wana nguvu la kufanya, wamekosa jambo la kufanya, ila walijitokeza ila kusindikisha mwenzao. Patrick Sanya alipenda watu, ndiposa unaona watu wanajitokeza kwa wingi na pia kumsindikiza kwa hasira. Hao vijana wote ambao unawaona si eti kwamba wako na nguvu, hawa si eti kwamba wana kazi la kufanya, bali walijitokeza kwa hamu na gamu ili kusindikiza wenzao aliyepata ajali ya barabarani. Maisha ya mwanadamu ni maisha mafupi sana. Wanadamu tunapitia magumu kwa siku ambazo ni chache ambazo Mwenyezi Mungu yeye anazijua sisi tutakaoishi. Na siku ya kuondoka duniani hakuna mwanadamu awezaye kujua ya kwamba siku yake ni ngapi. Hakuna mwanadamu anaufahamu ya kwamba siku yake ni ngapi. Swali, je, leo hii Patrick Sanya imempata, wewe itakupata ukiwa namna gani? Tengeneza uhusiano mzuri na watu, hakikisha umekuwa rafiki na watu, hakikisha maisha yako yanasomeka kwa heshima, hakikisha una uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Wakati wako ukifika, watu wakupende. Hili jambo ni jambo limeumiza wakazi wa Wendani sana, ila mimi ambao ninawasumbulia pia mimi imeniumiza, lakini nilitaka kuwaelezea kwamba huu ni jamaa aliyependa watu, jamaa aliyehusiana na watu. Ndugu na majamaa wameumia, familia wameumia, lakini naomba Mwenyezi Mungu wape nguvu, kwa maana yule tunaomwabudu, yule anaotulinda, ana uwezo wa kuwezesha kila jambo lifanyike kwa usawa. Anasema kwamba anatupenda na pia alitupenda kabla hata ya ulimwengu kuwepo. Mimi na wewe tulipendwa. Mwenyezi Mungu anatujali na anatulinda na anatupenda kwa kila jambo tunalolifanya.
Analijua kila siku, kila wakati. Unapoamka kuanza shughuli za kutafuta riziki yako, Mwenyezi Mungu anakufahamu vyema hata kuliko vile unavyofahamu. Yeye ndio anayekujua zaidi ya vile unavyojijua. Wengine wanakudanganya kwamba wanakujua. Mwenyezi Mungu ndiye anayekujua zaidi ya vile wao wanaokujua. Mimi nasema Mwenyezi Mungu anapenda watu wake na watoto wake. Hawa si eti kwamba wana nguvu ama hawa si eti wako na nguvu ya kudenzi. Hawa walijitia nguvu na moyo ili kutengeneza na pia kumtengeneza rafiki yao, ndugu yao, kawimbo ambao ni kawimbo ya kumsindikisha. Wapendwa, Mwenyezi Mungu anawapenda na wanajali. Wakati huu hawa wanahuzunika, wacha tuhuzunike na wao. Ndugu na majamaa, wacha Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Na mnapoenda kule kumzika, hii ilikuwa ni safari imeanza pale KU kwa Mchari, ambayo ilikuwa ni safari ya kumsindikisha ndugu yetu Sanya. Waliamua kwanza wafike mahali alikuwa anaishi. Kwa hivyo hii ni safari ilikuwa ya kwenda na pia kupitia Wendani, kuonyesha mji wa Wendani. Huyu jamaa kwa kweli ameondoka. Wengine waliweza kutangulia kwa huzuni, wengine walionekana kuwa wanakaa walevi, lakini si walevi, bali ni uchungu walionao katika mioyo yao, ni uchungu walionao katika moyo yao. Wengine walitarajia, wengine hawakuamini tukio hili kana kwamba limetokea. Lakini mimi siku ya leo nimewasimulia na kuwaletea live katika mitandao wa YouTube ambao inaitwa Kalonzo TV Online Channel. Ndugu yangu, unapopita pale subscribe na pia niweze kugrow na nipate nguvu ya kusonga mbele. Ni mimi wenyu James Daniel, James D kwa jina lingine, Evangelist. Nahudumu katika kanisa la Redeemed, na pia mimi nawapenda sana. Wamama waliudhika, wamama walijitia nguvu, wazee walijitia nguvu, angalau waweze kusindikisha rafiki yao, ndugu na majamaa. Hili ilikuwa kitukio ambalo liliweza kuumiza wengi, lakini kwa sasa mimi wenyu nimeamua kuonyesha nusu tu, lile lingine ninaleta baadaye. Kwa hivyo hawa wote walimpenda Sanya, na mimi nikimalizia, acha niwaambie kwamba tujiandae, sisi wote tuko safarini. Kitakacho tufanya tukae vizuri ni kutengeneza uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Haijalishi watu watanena nini, lakini mimi najua ya kwa kweli ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakaye tengeneza njia, ndiye atakaye tupenda, ndiye atakaye tuonyesha njia, ndiye atakaye tupenda zaidi. Maajali ziko na zitakuja na zitaenda. Leo hii Sanya ameenda, Captain Sanya, Shisanya ameenda leo hii. Kesho ni nani? Tujiulize mwingine, kesho ni nani? Maana kila siku kuna siku ya kila mtu. Kila siku wanadamu wanakufa, kila siku wanadamu wanapoteza maisha yao. Jiandae, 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 jiandae. Ndugu yangu, jiandae, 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 jiandae. Pende Yesu,